Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, Lupogo TV leo imetia nanga hapa manispaa ya Morogoro na leo ni kazi moja tu. Hii ni idara ya lugha na stadi za mawasiliano kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, ambapo tupo hapa kwa ajili ya kutekeleza mpango mkakati wa Chuo Kikuu Mzumbe. Tukumbuke tu kwamba moja ya mpango mkakati wetu ni kutoa huduma kwa jamii, na leo tumekuja hapa kutoa huduma kwa jamii, na kinachofanyika leo hii ni kutoa mafunzo ya uandishi au kuboresha uandishi wa nyaraka mbalimbali za serikali kama uandishi wa barua, uandishi wa kumbukumbu za kikao, uandishi wa barua pepe na kadhalika. Na ndugu mtazamaji, tukumbuke tu kwamba jopo ambalo limetia nanga hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo kutoka idara ya lugha na stadi za mawasiliano Chuo Kikuu Mzumbe. Wa kwanza ni kinara wetu, mudiri wetu mkuu wa idara huyu Daktari Johari Hakim. Wa pili ni huyu ambaye anaongea Daktari Isa Lupogo. Mwingine ni Mwalimu James Kapaya, mwingine ni Alpha Kavishe, mwingine ni Regina Mary, mwingine ni Emmanuel Singu, mwingine ni Alfonsina Ambrose. Hili ndio ni jopo ambalo linahakikisha mafunzo ya kuboresha uandishi wa nyaraka za serikali kwa watendaji wa mtaa pamoja na watendaji wa kata. Na mtazamaji wa Lupogo TV, kama ambavyo umejuzwa, leo tumetia nanga hapa katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro, na jambo moja tu ni katika kutimiza mpango mkakati wa Chuo Kikuu Mzumbe. Moja ya mpango mikakati yetu ni kutoa kufanya outreach kwa maana ya huduma kwa jamii, na huyu hapa mmoja wapo ni kati ya watu ambao wameshiriki leo mafunzo ambayo yameandaliwa na idara ya lugha na stadi za mawasiliano. Kwa hiyo tunaomba tujuze yeye mafunzo haya ameyaonaje, na baadaye atatakiwa kutupa labda pengine ushauri au maoni. Karibu, tuanze kwa kujitambulisha.
Sawa, asante sana. Kwa majina ninaitwa Elasto Ernest, ni mmoja kati ya waliofanya mafunzo kuhusu uandishi wa nyaraka mbalimbali za kiserikali ambazo kwa kiwango kikubwa zimesaidia kunijenga katika stadi za kufahamu ni mambo gani ambayo mimi nilikuwa siyafahamu, ambayo huenda nilikuwa nayafahamu lakini nayafahamu tofauti.
Okay.
Lakini kupitia mafunzo haya ambayo yametolewa na wawezeshaji kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, nimeweza kutambua kwamba uandishi wa barua una misingi yake na kuna mambo ya msingi ya kuzingatia, ikiwemo kuandika barua katika mtindo unaokubalika kiserikali na mambo mengine ambayo yanahusiana na uandishi. Lakini pia katika mafunzo haya nimejifunza kuhusu uandishi wa ripoti na utoaji wa ripoti na mambo ya kuzingatia wakati wa uandishi wa ripoti. Lakini pia na katika utoaji wa matangazo, ni mambo gani yanayotakiwa kuzingatiwa wakati wa kutoa matangazo, na hayo mambo yasipozingatiwa, maana yake tangazo linaweza lisieleweke vizuri. Kwa hiyo mimi kama mshiriki ninaamini kwamba kupitia mafunzo haya na kuanzia nilipoyapata hata na kipindi kinachokuja nikiyapata, nitakuwa nimeshapata ujuzi wa kile ambacho kinatakiwa na nitazingatia yale ambayo yanatakiwa wakati wa uandishi wa nyaraka mbalimbali za serikali, lakini pia na nyaraka mbalimbali za zinazotakiwa.
Asante sana. Labda pengine watu wangetamani kujua wewe ni nani, labda nafasi yako katika utumishi wa umma. Karibu.
Asante. Mimi katika utumishi wa umma ni mtendaji wa mtaa daraja la pili na niko manispaa ya Morogoro na kituo changu cha kazi kiko Ruhungo, kata ya Ruhungo. Huko ndo nakofanyia kazi kwa sasa.
Asante sana. Labda pengine sisi Mzumbe kama wawezeshaji wa mafunzo haya wangetamani pia kupata maoni ya maboresho kwa ujumla, tukikwambia labda pengine utoe maoni. Ndio, umesema mafunzo ni mazuri, umepokea, kuna elimu nzuri imetolewa. Je, una maoni yoyote labda pengine kwa Chuo Kikuu Mzumbe?
Mimi kitu cha kwanza maoni ninayo na ningetamani kwanza, kwa sababu Chuo Kikuu Mzumbe wamejitolea au wanajitolea kutoa haya mafunzo, naomba jicho la serikali kwa upande mwingine ingeweza kuwaangalia hawa wanaotoa mafunzo Ikiwa ni kuwawezesha kwa sababu wanatoa muda wao mwingi katika kuja kutoa elimu hii ambayo labda kwa gharama kama ni mshiriki moja moja tusingeweza.
Sawa sawa.
Na pia kwa wadau mbalimbali wanaweza wakatoa nyenzo mbalimbali ikiwemo fedha na vifaa ambavyo vinaweza vikawa ni vifaa vya utangazaji, usafiri na pia uwezeshaji katika mambo ya watu wanapokuja kwenye mafunzo kama haya, kunahitaji kupata chakula au chai. Kwa hiyo wao kama Mzumbe ni ngumu sana wanaweza kukamilisha haya mambo yote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa wadau mbalimbali wanaweza wakajitolea kwa maana ya kusaidia. Lakini pia mafunzo haya tunayaomba kwa upande wa serikali, kwa sababu sisi ni watumishi, yaweze kutolewa mara kwa mara.
Sawa sawa.
Tumeyapata mara moja, huenda tusifanikiwe kuyapata, lakini tunaiomba serikali waweze kuwawezesha ili tuweze kuyapata mara kwa mara, ikiwemo kufanyika katika muda unaotakiwa, kwa sababu mafunzo haya yangeweza kufanyika kwa muda wa siku 2 au zaidi ya masaa 12, lakini tungeweza kupata mengi. Kwa hiyo katika kuwezesha, mimi nafikiri Mzumbe wa Chuo Kikuu Mzumbe wangeweza kuwezeshwa wakaweza kutoa mafunzo kwa muda mrefu.
Sawa sawa.
Lakini pia ni kuangalia swala la, kwa sababu kunahitajika mambo mengi katika utekelezaji wa mafunzo haya. Mzumbe wangeomba au wangeweza na wenyewe kuangalia namna ya kuyatoa kwa mfumo wa mtu mmoja mmoja, ikiwemo labda kuwatambua watu, lakini pia katika utoaji hayo mafunzo haya ambayo tumeyafanya kwa siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 5 2024, ikiwezekana tukapata vyeti vya ushiriki.
Sawa sawa.
Vyeti vya ushiriki hata ikiwa ni katika mazingira ya kutia motisha kwa wale ambao hawakuweza kufika, lakini sisi tukiwa na motisha ya cheti cha ushiriki inatuongezea wasifu katika utendaji wetu wa kazi.
Okay.
Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba ni hayo ambayo nimeyatoa hapo awali, na haya naamini yakizingatiwa inawezekana yakawa ni mazuri. Lakini ningetoa maombi kwa halmashauri mbalimbali zilizoko katika manispaa ya Morogoro, waweze kukitumia Chuo Kikuu Mzumbe katika kuhakikisha kwamba haya mafunzo yanafikia hata kwa kuwagharamikia.
Naam.
Kwa hiyo wakifanya katika halmashauri zetu zote 7, nafikiri haya maombi yatawafikia watu wengi na hatimaye yataweza kusambaa nchi nzima. Maoni yangu ni hayo.
Nakushukuru sana, asante sana na kutakia utumishi mwema.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Naam, tuna mshiriki mwingine tena hapa ambaye ameshiriki mafunzo haya ya kuboresha nyaraka, kuboresha uandishi wa nyaraka za serikali ikiwemo kumbukumbu za vikao, uandishi wa matangazo na kadhalika na kadhalika. Naomba tuanze kwa kujitambulisha jina lako, lakini na nafasi yako kama mshiriki wa mafunzo haya ya leo.
Asante. Kwa majina naitwa Sofia Sore Michael, ni afisa mtendaji wa mtaa kata ya Kihonda Magorofani.
Asante sana. Leo tumeshuhudia wewe ni mmoja wa washiriki walionufaika, waliopata mafunzo haya ambayo yameendeshwa na Chuo Kikuu Mzumbe kupitia idara ya lugha na stadi za mawasiliano. Tangu mwanzo mpaka mwisho wa mafunzo haya, una lipi la kusema? Mafunzo haya kwako wewe umeyapokeaje? Ni mazuri? Na baadaye utatupa maoni yako, labda pengine ya maboresho, Chuo Kikuu Mzumbe kitatakiwa kuboresha kitu gani? Tuanze na mapokeo ya mafunzo ambayo umeyapata kutoka Chuo Kikuu Mzumbe.
Asante. Mapokeo ya mafunzo niliyoyapata kutoka katika Chuo Kikuu Mzumbe, nimejifunza jinsi ya uandikaji wa barua kwa ufasaha zaidi, tofauti na zamani tulipokuwa tumezoea kuandika, tulikuwa tunaandika kwa uzoefu wetu tuliofundishwa huko mashuleni, lakini sasa hizi nimepata ujuzi zaidi wa kuandaa barua, wa kuandaa matangazo, wa kuandaa kutuma ujumbe mfupi katika email. Kwa nimepata kujifunza vitu vingi sana. Nashukuru sana mafunzo yatanisaidia sana katika kazi yangu, kwa sababu nina mikutano mbalimbali ya wananchi. Kwa nitaandaa jinsi gani ya kuandaa kikao na wananchi wangu, jinsi gani ya kuandaa taarifa za kuwafikishia ujumbe. Nashukuru sana kwa mafunzo haya.
Asante sana. Labda pengine Mzumbe ingetamani sana isikie maoni, ndio imeendesha mafunzo, wewe umenufaika nayo, umefurahi. Labda pengine kama sehemu ya maoni, una maoni yapi kwa Chuo Kikuu Mzumbe baada ya kupata ujuzi na elimu hii?
Maoni yangu kwa Chuo Kikuu cha Mzumbe, izidi kututembelea, kutupa elimu hii.
Hasa kwenye masuala ya lugha, kwenye uandishi, kwa sababu kuna sehemu nyingine sisi tunaweka nafasi, kumbe inatakiwa liwe neno moja. Leo tumepata kukiokota hicho kitu, makosa yaliyozoeleka.
Sawa sawa, makosa yaliyozoeleka.
Kwa hiyo tunapenda na wenzetu waweze kujifunza hayo, waongeze muda, watutembelee mara kwa mara, na pia na sisi tutajitahidi tutafute muda tuwatembelee ili tuweze kujifunza zaidi.
Nakushukuru sana madam, nakutakia majukumu mema.
Asante.
Nipo hapa na bosi wetu wa idara. Kumbuka tu anayeongea hapa ni Daktari Isa Lupogo. Nipo katika idara ya lugha na stadi za mawasiliano, na leo kama ambavyo tumekujuza, tuko hapa halmashauri ya manispaa ya Morogoro kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya kuboresha namna ya kuandika nyaraka mbalimbali za serikali. Na hapa tumeambatana na kinara wetu wa safari hii, kiongozi wetu wa safari hii ni Mudiri Daktari Johari. Nimeona ni bora nihojiane naye machache, pamoja na ubosi wake ameamua kuungana na sisi kutekeleza majukumu haya. Daktari, heshima yako kwanza.
Safi.
Daktari, tuambie, wewe ndo ni msimamizi wa mafunzo haya, wewe ndo ni mwandaaji, imekuchukua ugumu gani mpaka kulikamilisha hili jambo kubwa leo la kutoa mafunzo ya kuboresha uandishi wa nyaraka mbalimbali?
Kwa kweli naweza kusema kwamba hakukuwa na ugumu wowote katika kuandaa mafunzo haya kwa sababu idara yetu, idara ya lugha na stadi za mawasiliano, ina wabobezi wa mambo mengi yanayohusiana na lugha. Kwa hiyo ni swala tu la kujipanga kwamba tunataka kuandaa jambo hili na linaandaliwa na linafanyika kama hivi lilivyofanyika.
Okay, labda pengine tuje kwenye mapokezi. Tumepokelewaje hapa? Huenda pengine mimi nikiongea kama Isa Lupogo watu wanaweza kusema huyu anaweka chumvi, lakini ukiongea wewe mwenye mamlaka yake watu wanaweza kuelewa.
Ndio.
Tumefika hapa mapokezi yapoje na tumepokelewa vipi na wale ambao wamenufaika na mafunzo, tukianza na uongozi wa halmashauri ya manispaa hii pamoja na wale washiriki wa mafunzo haya.
Kwa kweli mimi ninashukuru tu kwamba kwanza shukrani zangu zinaenda kwa manispaa ya Morogoro. Viongozi wametupokea vizuri tangu mwanzo, tunaleta ombi letu, tunaleta pendekezo letu, wametupokea vizuri, wametusikiliza. Mpaka leo tumeweza kutoa huduma zetu kwa jamii. Lakini vile vile na washukuru pia watendaji wa kata na wa serikali za mitaa. Kwa kweli tunawashukuru sana, wamekuwa watulivu, wametusikiliza, wametoa michango yao. Kweli sina la kusema zaidi ya kushukuru.
Asante sana mudiri, kufanikisha kwa jambo hili vizuri ni jitihada zako, kwa sababu wewe ndio unayetuongoza sisi. Nakutakia kila la heri na majukumu mema.
Nashukuru sana, asante sana daktari, ubarikiwe.
Asante. Amina. Na mtazamaji wa Lupogo TV, bado tupo hapa halmashauri ya manispaa ya Morogoro, na leo sisi hapa tuna kazi moja tu, kutoa huduma za kijamii kama moja ya utekelezaji wa mpango mkakati wa Chuo Kikuu Mzumbe ambacho kinaongozwa na Profesa William Mwegoha. Sisi watumishi wake ni kazi yetu ni kutekeleza kile ambacho anatuagiza, na leo kama ambavyo nimekujuza tupo katika halmashauri hii kwa ajili ya kutoa huduma za kijamii, na leo tumeangazia swala la kuboresha mafunzo ya uboreshaji wa nyaraka mbalimbali za serikali, na hapa ninaye afisa utumishi kutoka halmashauri ya manispaa hii ya Morogoro. Kwa leo yeye amekuwa mgeni wa Chuo Kikuu Mzumbe, amewapokea na ameweza kusimamia mafunzo haya mpaka yakafanyika. Naam, habari, na kwa niaba ya Chuo Kikuu Mzumbe tunashukuru sana kwa kupata nafasi ya kutoa mafunzo haya kama sehemu yetu ya kutekeleza mpango mkakati wa chuo chetu katika kipengele cha kutoa huduma kwa jamii. Tunawashukuruni sana kwa mapokezi mazuri.
Asante sana, na sisi kwa dhati kabisa tunashukuru Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa kutufikia. Kiukweli tumefurahi sana kuwapokea kwa sababu ilikuwa ni nyinyi mmetufikia mkahitaji kushare na jamii hususan taasisi ya umma ambayo ni Manispaa ya Morogoro, na hususi kwa ajili ya watendaji wetu wa ngazi ya kata na mitaa.
Asante sana. Labda pengine unaweza kwa manufaa ya mtazamaji unaweza ukajitambulisha na nafasi yako katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Shabani Duru, ni afisa rasilimali watu au maneno mengine afisa utumishi. Nimekuja hapa, nimetumwa kuiwakilisha ofisi ya mkurugenzi wa Manispaa ya Morogoro Sababu hao wataalamu wetu wa ngazi ya kata na mitaa wako chini ya division au idara yetu ya rasilimali watu na utawala.
Asante sana. Kwanza tu, kitu ambacho nimependa, umekuwa sehemu ya mafunzo haya tangu mwanzo mpaka mwisho, umeshiriki na umeona jinsi yalivyoendeshwa. Labda pengine kwa ujumla haya mafunzo ambayo yameendeshwa leo na Chuo Kikuu Mzumbe, kwa ujumla wake umeyaonaje?
Mafunzo yamekuja wakati sahihi na kwa watu sahihi, kwa sababu eneo ambalo limeguswa leo kwa kuwafundisha au kuwakumbusha watendaji wetu wa ngazi ya kata na mitaa ni uboreshaji wa nyaraka muhimu za serikali, na hawa watumishi wa ngazi ya kata na mitaa ndio wako kwenye ngazi ya msingi kabisa kwa wananchi, wanafanya kazi na wananchi moja kwa moja, lakini ndio wanaoandika nyaraka mbalimbali kuhusiana na huduma wanazotoa kwa wananchi. Kwa hiyo ni wakati mwafaka na kwa watu sahihi. Kwa hiyo tumepokea vizuri kwa sababu tayari ni sehemu ya kuwajengea uwezo au kwa maana ya capacity building kwa watendaji wetu wa ngazi ya kata na mitaa.
Shukrani sana. Labda pengine kwa ujumla una maoni gani kwa Chuo Kikuu Mzumbe ambacho kimetoa mafunzo haya ya leo?
Kwa ujumla, kwanza kabla sijatoa maoni ninawapongeza kwa kuwa na hiyo sera ya kuwafikia jamii hususan taasisi za umma kama hivi. Ni jambo la kuigwa na la mfano kwa hata taasisi nyingine za elimu ya juu. Kama hawana sera hiyo ni muhimu kuichukua. Ni jambo zuri na sio dhambi kuiga jambo zuri. Kwa hivyo maoni ambayo ninayo ni kwamba muendelee kuwafikia jamii kama ambavyo mmejiwekea malengo, mtufikie sisi ambao ni majirani zetu, lakini na taasisi nyingine ambazo zipo nchini, basi mkiwa na fursa hiyo wafikieni. Itaongeza ufanisi katika kuwahudumia wananchi wetu kwa ujumla.
Shukrani sana na kutakia kila laheri, msalimie sana mkurugenzi wetu.
Asante sana, karibuni sana Morogoro Manispaa.
Asante sana. Na mtazamaji wa Lupogo TV, na hapo ndo tunatia nanga hapa manispaa, halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Kumbuka tu Chuo Kikuu Mzumbe kilikuwa hapa kupitia idara ya lugha na stadi za mawasiliano, na tulikuwa tuna kazi moja tu, tunatekeleza mpango mkakati wa chuo chetu, na moja ya mambo ambayo Chuo Kikuu Mzumbe kinafanya ni kutoa huduma za kijamii. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kutoa huduma za kijamii kwa watendaji wa kata na watendaji wa mtaa katika manispaa hii ya Morogoro, na kama ambavyo tumewasikia wenyewe mafunzo haya yametolewa na wamefurahi, wamefaidika. Sisi leo hatuna cha ziada cha kusema, tunasema tunakushukuru sana wewe mtazamaji kwa kututazama, lakini tunawakaribisha watu wote kujiunga na Chuo Kikuu Mzumbe. Ukiachana na mafunzo haya ambayo ni huduma za kijamii, Chuo Kikuu Mzumbe pia kinatoa kozi fupi pamoja na ushauri wa kitaaluma au kitaalamu, ambapo ushauri wa kitaalamu na mafunzo mafupi tunayatoa kwa kulipia, lakini huduma za kijamii tunazitoa bure kama hivi. Na Chuo Kikuu Mzumbe tunaendelea kuwafikia wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuwapa hii huduma ya kijamii ambayo Chuo Kikuu Mzumbe tuna uwezo nayo. Mimi jina langu ni Daktari Isa Lupogo. Karibu sana Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.
Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.